Theinfortainmentshow ndo kipindi hewani na chaneli yako pendwa ni Kuchie Burudani. Kama ilivyoada, utaendelea kuwa nami Bin Faidha tukiangazia yale yote ya burudani, na leo hii tupo kwa hisani ya Rapcha, rapa mwenye makeke huyu bwana kutoka Bongo Records ya akiwa na ngoma yake kali inayoitwa kwa jina la 40 Missed Calls, akiwa amemshirikisha Vanillah kutoka Kings Music Records, ya ngoma ambayo inafanya poa sana kwa sasa mitaani na katika digital platform zote. So kuna haja ya kila namna kuifanyia jambo kama jambo lake lilivyokuwa kubwa, basi na sisi tupo hapa kuisikiliza 40 Missed Calls ya kutoka kwa Rapcha akiwa na Vanillah. Jina la nyimbo 40 Missed Calls linaakisi yaliyomo bila shaka, huenda likawa linaakisi yaliyomo kwa sababu ukiangalia missed call 40, yani kwamba kapigwa ya kwanza ya pili mpaka 40. Ah, bwana hii hatari. So acha tuangalie 40 Missed Calls ina jambo gani. Karibu. Nimependa beat yake inavyoanza, yani inavyoonekana. Unajua siku hizi bwana, beat hizi mara nyingi waga zinaakisi sana ujumbe uliomo ndani ya nyimbo. Yaani ukikaa ukisikiliza biti unapata feeling kwamba ni mtu ambaye anaelezea kitu ambacho kama anajutia fulani hivi. Yaani ni kama biti ambayo ipo sad, ina huzuni ndani yake. Yaani kwa maana narrator au mzungumzaji au ujumbe uliomo ndani ya ile biti inaonekana kama ni kitu ambacho mtu anajutia.
Yeah, someone is playing with me. Kuna mtu ananichezea, someone is playing with me. Nashuka kiuchumi, ndoa yangu inachafuka, kuna mchezo unaendelea, they're playing with me. Muda mchache kwenye ndoa, maumivu yamenizidia. Huu ni mwezi wa tano naingia, nikitazama muda ni saa 6 usiku, baada ya kumtafuta sana huyu mwenzangu ndo nyumbani anaingia.
Okay, yeah. Yale yale ambayo tulihisi huenda angetokea. Verse inaanza kwanza, Rapcha anadai kwamba kuna mtu anamchezea. Someone is playing with him, kwamba miezi 5 baada ya ndoa inaonekana kwamba kuna vitu havijaenda sawa kati yake na mpenzi wake, kwa maana hata kiuchumi ameshuka. Lakini kwa nini kashuka kiuchumi? Labda huenda kutokana vile vile mtikisiko wa ndoa yake umesababisha hayo. Kwa hiyo yeye dauti yake kubwa au lawama zake kubwa anaelekeza kwamba kuna kitu kinaendelea katika ndoa yake, na katika ndoa yake manake ni huyo mpenzi wake, I mean mwenza wake, mke wake, maana tunabaini kwamba ni mahusiano ya ndoa. So anadai kwamba amepiga simu, lakini saa 6 usiku ndio mwenza wake anaingia ndani ya nyumba.
Niambie umetoka wapi Salma? Hii kesi sidingo tumetoka kuisolve jana, isingefika 40 missed calls kauli kwa mama na kuambiaga uniheshimu Salma, unandharau sana. Stori zako mjini naambiwa, hamna kitu kinaniuma kama habari kwamba mi namegewa. Unanipandisha sira navyokuambia ukweli, afu unanijibu kwa kufoka kama unaonewa. Eble.
Oh. So baada ya Rapcha kulalamika kwamba mpenzi wake amechelewa, anarudi saa 6 baada ya kumtafuta kwa muda mrefu, then mke wake ambaye ni Salma anafika, na inavyoonekana kwamba Salma alimwaga kwamba anaenda kwa mama, kwa maana kwa mama yake Salma ambaye Rapcha ni mama mkwe wake. So akasema kwamba kwa missed calls 40 maana yake ukuwepo kwa mama, ungekuwa kwa mama ungepokea. So anahisi kwamba kuna namna ambavyo anafanya, na inavyoonekana kuna maneno ambayo anasikia nje kwamba yeye kuna mtu ambaye anatoka na mke wake, kwa maana ametumia lugha ya kwamba anamegewa. Umeona kitu ambacho kinamuuma sana, yani kwamba inakuwaje mimi nimeoa afu mtu anatoka na mke wangu na nini, kitu ambacho kinamuuma sana.
Simu yako fungua, Salma, usinipandishie hicho kiburi chako, nitakupasua. Naichukua nianze kuipekua, kaja kuikwapua, akili ka flip gani kanyanyua. Salma kanijia juu, nimechoka maisha kubaniwa, bora tu tuachane, umezidi kunitishia. Stori za malaya wako nikikuambia unajifanya mkali, kama we kidume fyatua.
Bwana, kuna usalama hapa? Yaani kwamba baada ya Rapcha Salma kufika na Rapcha kumweleza kwamba siku hizi umekuwa hivi, umebadilika na nini, na kupigia simu haupokei, missed calls zaidi ya 40 haupokei na unadai uko kwa mama. Salma anamwambia wewe kwanza siku hizi unazidi kunifuatilia. Ya, na Rapcha kwanza alikuwa anadai kwamba kuna tetesi ambazo anazisikia kutoka kwa watu kwamba kuna mtu anatoka na mke wake, kitu ambacho yeye kinamuumiza sana. Kwa hiyo Salma baada ya hayo malalamiko kutoka kwa mume wake, anaamua sasa naye kujibu kwamba kwanza siku hizi unanibania sana, unanitishia na nini. Na yeye Salma inavyoonekana kwamba kuna malalamiko au kuna taarifa anazipata kwa mume wake kwamba kuna baadhi ya watu anatoka nao, kwa maana kuna umalaya au uaminifu, kwamba unfaithfulness, kwamba mumewe naye sio mwaminifu. So Rapcha kwa kuwa alikuwa na jazba na hasira na nini, tunaona kwamba anatoka na yani kama alikuwa ana bastola kwa akaichomoa kutokana na yale majibu ya Salma alikuwa anamjibu, akamwambia nitakupasua na nini. Salma akamwambia nipige na nini, kile yote. Unajua majibizano mara nyingi katika mahusiano. Basi Rapcha baada ya muda sasa tunasikia kwamba mlio wa risasi, tena risasi nne. Bila shaka hizi risasi nne zitakuwa zimempata Salma, obvious. Umeona eh? Sasa acha tuendelee kuona jambo gani lilifuata.
Nilikupenda mpaka kufuru, nikaona jidhuru ukiwa mbali tena, nikakupa uhuru na ukashindwa shukuru, ikawa ndo dosari, ukaenda kudeti na wale ni huku na sota we ule na mie kukuacha siwezi, ni bora dunia tuiache. Ah.
Okay. Tunamsikia Vanillah sasa. Vanillah anaingia kwenye chorus. Anadai kwamba yani kwa mapenzi ambayo alikuwa anampenda mpenzi wake, alikuwa anatamani muda mwingine hata ajidhuru akiwa mbali naye. Na anaelezea situation baada ya hapo katikati, manake kuna vitu vikatokea ambavyo viliwafanya wasiwe kama zamani. So anaona muda mwingine bora dunia waiache. Sasa inavyoonekana kwamba Salma kashapigwa risasi chini na yupo katika maututi, katika hali mbaya. Kwa hiyo sasa hii chorus manake ni kama inamrudia Rapcha, kwa maana sasa wanaona kwamba bora dunia wote waiache, kwa mujibu wa chorus ya Vanillah. Na Vanillah kwa kipindi cha miezi mitatu hii minne anakuwa ni miongoni mwa wasanii. Kwanza anakuwa ni mtu mmoja ambaye ukimweka kwenye verse anaua. Ni mada, anaua kabisa, kwa sababu kuna ngoma ya kwanza ambaye Vanillah nilimwona alikaa kwenye chorus ilikuwa La Lala ya nyimbo ya Kings Music. Ile nyimbo ilikuwa ni Alikiba, kamshirikisha Abdu Kiba, kamshirikisha Tommy Flavour, kamshirikisha Vanillah na K-Tuga. Wasanii wa Kings wote ilikuwa ni project yao, lakini ilikuwa ni nyimbo ya Alikiba. So mule Vanillah kuna verse fulani alipiga chorus Vanillah. Kuna sauti fulani hivi unique sana, ni sauti nzito na nini. Lakini Vanillah baada ya hapo tukamwona tena akiwa katika nyimbo tofauti tofauti, nazo akiwa amepiga chorus. Kuna ngoma ya B2K Mnyama inaitwa Lala, mule Vanillah akafanya poa sana. Yeye mule alipiga verse ya pili, aliimba hatari yani ilikuwa superb kabisa. Then kuna ngoma tena Vanillah akaja akasimama, ni ngoma ya Kiba inaitwa Muda, ambayo Abdu Kiba alikuwa akamshirikisha Vanillah. Vanillah ndo alipiga verse lakini na Alikiba, lakini Alikiba aliimba kidogo sana, lakini Vanillah ndo alikuwa kwa part kubwa sana. Na hii ya Rapcha tena, humu nilivyomsikia Vanillah alivyo nini, chorus kaitendea haki. Yani chorus inaelezea yale mateso ambayo au uhalisia ambao Rapcha kwenye verse ya kwanza amepita nayo. So tunaona Vanillah amekuja kwenye chorus hiyo ka flow nayo baada ya verse ya kwanza ambayo inaonyesha kwamba Rapcha sasa mwishoni alimpiga mke wake Salma risasi 4.
Zinarudi akili imedwaa, Salma anateseka chini baada ya risasi nne kumvaa. Hofu kubwa inaniingia nikiangalia damu yake navyonililia chini imetapakaa. Ndo idea kukamatwa ikanjia, nikajua haitopita muda mapolisi watanitimbia, ila nguvu zote zishanishia, nikiumia kuona safari yetu ya mapenzi lipo kwa mia. Dhambi inaanza kunitafuna, natamani nirudishe muda nyuma, niongee na Salma. Najiona mnafiki kwa kumwaga damu kwa makosa ambayo moyoni najua kuwa na mimi nafanya. Itanitesa maisha yangu yote hii memory. Ego zetu zimefanya tumeharibu destiny. Vita na insecurities, hatukuwa na honesty na loyalty. Marafiki wakatunyima privacy.
Oh, shit. Bwana, nyimbo ina huzuni, inahuzunisha, inahuzunisha. Tunaona Rapcha anakuja baada ya chorus, I mean baada ya chorus ya Vanillah, anaelezea kwamba baada ya ile tukio la kumpiga Salma, yani akawa amepigwa na butwaa, yani anajutia akafanya kitu gani yani. Na hii mara nyingi huwa inatokea yani kwamba zile nafsi ambazo zinajilaumu baada ya kufanya jambo, akawa akaishiwa nguvu. Baada ya muda naona hichi nilichokifanya hapa, muda wote polisi watanitimbia. Kwa hiyo sasa nifanyaje, nikimbie? Lakini kaishiwa nguvu, nafsi inamsuta baada ya kuona damu ya Salma pale chini na nini, so anajiuliza ina maana anadhulumu nafsi ya mke wake kwa kosa hili la usaliti ambalo anaamini, ilhali yeye mwenyewe anajua kabisa mambo hayo anayafanya. So vile vile tunapata funzo kwamba katika mahusiano mara nyingi ndio ipo hivyo, always ipo hivyo kwamba mwanamume yeye hata kama akichepuka na nini inakuwa kawaida, lakini ikitokea kwa mwenza wake inakuwa kidogo changamoto kwamba kwa nini wewe msaliti. Na hiyo kwenye jamii obvious ni ipo hivyo kwamba mwanamke akifanya kwa kitu mara nyingi anakuwa na yani image yake inakuwa tofauti na mwanaume. Mwanaume ndo anaonekana kawaida, ulijali na nini, lakini kwa mwanamke inakuwa tofauti, na ndio kitu kilichomkuta bwana Rapcha, kwa maana yeye kumbe naye anafanya kwa vitu na anajua anafanya, lakini kwa yeye kuhisi mke wake na kwa kusikia kwa watu kwamba mke wake anamsaliti, basi amefikia hatua ya kumfanyaje, ya kumuua, ikiwa anaongozwa kama na jazba na hasira, lakini hakuwahi kuthibitisha. Kwa hiyo tunapata funzo hilo kwamba muda mwingine tusio tunafanya maamuzi ya kukurupuka, umeona bwana. So ana ya nani Rapcha huko chini anailaumu nafsi yake kwa alichokifanya, na anaona muda wote mapolisi wanaweza wakatimba pale.
Litimie agano, nahisi Mungu ametuchagua mi na wewe tuwe mfano. Salma, hukustahili adhabu, ninakiri, naomba kabla haujafika mbali nisubiri.
Roho yangu inauma, kosa lako kuzichezea hisia zangu, ina maana ukuona nilivyopambana kuziheshimu hisia zako. Nilikupenda mpaka kufuru, nikaloza jidhuru ukiwa mbali tena, nikakupa uhuru na ukashindwa shukuru, ikawa ndo dosari, ukaenda kudeti na wale mihuku na sota weule, na mie kukuacha siwezi, ni bora dunia tuiache.
Oh my God. Yani very interesting story. Vanillah anaendelea, I mean Rapcha anaendelea pale alipoishia kwamba anahisi vile vile Mwenyezi Mungu kama akawatoa wao wawe mfano. Kwa mfano kwa lipi? Kwa maana katika jamii kuna watu wengi ambao inawezekana Rapcha na Salma wanawakilisha watu ambao wapo kwenye mahusiano na wanapitia changamoto kama hizo. So baada ya yeye kufanya ile jambo kwa kumpiga risasi nne mke wake Salma, anajutia kwa alichokifanya. Yaani anajutia in deep kabisa kwamba kwa dhati ya nafsi yake. So anamwambia Salma, kabla hujafika mbali nisubiri. Kwa maana na yeye sasa inavyoonekana kwa kauli hiyo, anataka na yeye akatishe uhai wake, amfuate Salma kwa alilolifanya. Then anakuja Vanillah wakati Rapcha, mara hapa tunaichambua audio na yote tunasikia kwenye audio. Wakati Rapcha ametoa hiyo kwamba Salma msubiri, Vanillah anakuja anapiga Chorus yake anairudia tena kuelezea situation nzima, yeye aliwakuwa mwaminifu, mbona bwana. Kwa hiyo wakati huo sasa Rapcha tena tunakuja tunasikia mlio wa risasi, kwa maana Rapcha naye kajiua, umeona. Kwa hiyo da, ngoma ambayo inasikitisha, inasikitisha kwa sababu haikupaswa mwisho wao uwe hivi, lakini hii ni kawaida ya Rapcha. Rapcha kwenye uandishi, kwenye makala yangu iliyopita kuhusu ngoma ya Professor J ilikuwa Calling, nilizungumzia hili jambo kwamba Professor ni mtu ambaye anaandika sana uhalisia, na katika hawa ma young rappers au marapa wa kizazi kipya, young generation, Rapcha ni miongoni mwao mwa wachache ambao mara nyingi wao katika ngoma zao wanaandika uhalisia. Yaani Rapcha kuna ngoma alifanya ilikuwa inaitwa Lisa, ngoma ilikuwa viral sana kutokana na ujumbe wa ndani ya ile ngoma, yaani kwamba Rapcha anaandika kitu ambacho kwa 100% kinagusa jamii husika. Kwa hiyo Rapcha hata kama akiandika kitu, akiamua kwenda kuandika kama ujumbe wa vichekesho fulani, kuna ngoma fulani alitoa inaitwa Uongo. Hiyo ngoma yani ahadi zake anazotoa ni za uongo uongo, lakini yani anaandika yani kwenye jamii, kwa sababu watu kwenye jamii wanadanganya na nini. Kwa hiyo kwenye mistari yenye uzania huu, kwa mfano ngoma kama hii hapa 40 Missed Calls, ukija kwenye Lisa unakuja kugundua kwamba Rapcha ni mtu mmoja hatari sana kwenye kuandika uhalisia, na anaufanya yani kabisa inagusa nyoyo, umeona bwana. So hiyo ndo audio react, I mean audio reaction ya nyimbo ya Rapcha akiwa amemshirikisha Vanillah inaitwa 40 Missed Calls. Tumechambua kwa pamoja na ngoma kali, ngoma kali na inafanya poa sana. So kama hujapata bahati ya kuisikiliza, basi unaweza kwenda katika ukurasa, I mean channel ya YouTube ya Rapcha, na katika digital platform zote hii ngoma inapatikana, inaitwa 40 Missed Calls. So kwa hayo, Kuchie Burudani, the Infotainment Show haina la ziada kama ilivyo ada. Kuchie Burudani, Kuchiemedia inatoa fursa kwa wafanyabiashara kutangaza na sisi kupitia matangazo. So kama wewe mfanyabiashara na una nia kutangaza na unataka biashara yako ifikie mahali fulani, basi fursa iko wazi kwa Kuchiemedia. So kwa hayo machache, The Infotainment Show haina la ziada mpaka wakati mwingine. Shukran.